Shukuru kwa wema wako na kuinulia neema ya Mungu, neema ya Mungu wetu inauisha.
Yetu wa mbinguni, ni mwaka huu 2025 Bwana umeiachilia kwetu, mfalme wa amani. Tulikuwa na watoto kama hivi Bwana 2024, mfalme wa amani. Mungu, tunapotafakari Bwana wema huu mfalme kwetu, kuwa tena na watoto wetu katika majira haya mfalme wa amani, kukaa chini mfalme ya hekalu hili Bwana, kutafakari upendo wako kwetu. Mungu, mioyo yetu inapungua Bwana, mioyo yetu Bwana inashuka, mioyo yetu Bwana inakuangalia kwa namna tofauti, mfalme wa amani. Tazama Mungu, tumekusanyika mahali hapa Bwana kipekee, ikiwa ni siku Mungu ya pekee Mungu kukaa na watoto wetu Bwana. Lakini Mungu mfalme, tena ni siku ambayo Bwana malaika Mungu ambao Mungu ameendelea kuwa pamoja nasi, wanaendelea Bwana kushuka kwa ajili ya watoto wetu hawa. Ninakusihi kwa ajili ya neno lako takatifu, ninaomba Mungu kalibariki katikati yetu, likatufae tena Bwana kwa ajili ya msimu mwingine mfalme, kwa ajili ya wajibu uliotupa juu ya watoto wetu, katika Kristo Yesu Bwana wetu, amen. Ninaomba sharika tuketi. Watoto pale mlipo, naomba kila mmoja apunge mikono yake hivi kwa Bwana. Hebu tupunge tu, tupunge tu, wala tusiseme neno. Punga tu, punga tu, punga tu. Asante Yesu kwa kuwa yeye ametupenda tena. Wazazi pamoja na watoto wetu, Mungu wa upendo ambaye ametupenda. Ni mwezi mzima tulikuwa tukiambiwa habari za watoto, habari za sikukuu ya watoto, habari za Mikaeli na watoto. Na asante Mungu kwamba wazazi ama washarika wetu wa Kibamba mmekuwa bega kwa bega kwa siku hii ya pekee. Watoto wetu wamekula na kunywa, maana yake tumeanza kuiadhimisha siku ya jana. Jana muda kama huu tulikuwa na watoto wetu, watoto wakifurahi kwa michezo na mambo mbalimbali ambayo wazazi na walezi mmeweza kuyafanya. Niseme kwa neno hili kama mchungaji wa usharika wetu alivyosema, Mungu aendelee kuwabariki kwa sababu yeye mwenyewe amesema atakayempoteza mmoja wadogo hawa atafungiwa jiwe kuu shingoni, lakini msharika wa Kibamba hakuna hata mmoja ambaye atafungiwa jiwe shingoni. Sasa kwa sababu muda wetu ni mdogo sana, ninaomba twende moja kwa moja kwenye neno la leo ambalo Mungu ameliruhusu kwetu kutoka katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 6 mstari ule wa 6 mpaka wa 9, nami nitaenda kusoma tena kwa msaada wa Mungu. Maneno ya Mungu yanasema, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Amen. Wapendwa, tumesikia shairi, tumesikia mistari ya moyo. Ilikuwa ni mahubiri ya kututosha sana na kurudi nyumbani. Lakini tena bado ni wajibu tupite kidogo sana kwa ajili ya kupata ujumbe wa kuweza kutembea nao katika majira tunayoendelea nayo na maisha ambayo Mungu anaendelea kuyaruhusu kwetu. Maneno ya Mungu ambayo tumeyasoma yamesimamiwa na neno kuu linalosema tuwapende watoto na kuwajali katika Bwana. Tuwapende watoto na kuwajali katika Bwana. Wakati nasoma hiki kichwa ama neno kuu, nilipata shida. Nikasema, hivi inakuwaje tuwapende watoto? Lakini anasema si kuwapenda tu, Anasema na kuwajali, tena si kuwajali tu, lakini kuwajali katika Bwana. Kama ambavyo nimeendelea kushukuru kwa mujibu ambao wazazi na walezi tumefanya kwa watoto wetu, tumeonyesha upendo, upendo ule wa kawaida. Tumeonyesha upendo. Lakini niseme pia tumeonyesha kujali hii nafasi ya hawa watoto. Tukaona hapana, hatuwezi kuahirisha, maana inawezekana sharika na mitaa sehemu nyingine wameahirisha. Lakini mchungaji wetu pamoja na baraza la wazee akasema hapana, pamoja na washarika wakasema hapana, tutasherehekea siku ile ambayo Mungu ameiachilia kwetu katika dayosisi yetu ya Mashariki na Pwani. Na kweli tumeshiriki na tumemuona Bwana. Wapendwa washarika, kwa mujibu wa neno hili kuu ama kichwa hiki kikuu, inamaanisha kwamba tunaweza kweli tukawapenda watoto na kuwajali, lakini si katika Bwana. Sasa katika tafakari yetu ya leo, ninatamani tuone kwamba ni namna gani tunaweza kuwapenda watoto katika Bwana. Na niseme hili ni neno kubwa sana na ni neno la msingi sana katika somo hili la kuwapenda watoto. Ninachoamini kwamba kila mzazi ambaye amezaa mtoto, yani nikiuliza wazazi ni wangapi wanawapenda watoto wao, kila mmoja atanyosha mkono. Anasema mimi ninampenda mtoto wangu, mimi ninawapenda watoto wangu. Hakuna hata mmoja ambaye atasema hapana, mimi ninawachukia watoto wangu. Kila mmoja atakiri. Hivyo kulingana na maneno haya, kulingana na neno hili kuu, nikaona kumbe zipo njia za kuwapenda watoto ambazo ni za ziada. Wapendwa, katika kuwapenda watoto tumeona namna wazazi wanavyohangaika mchana na usiku. Tumeona wazazi namna ambavyo wamekimbizana huku na kule. Kila mmoja ukimuuliza anakuambia, nakimbia kwa sababu nina watoto wananisubiri. Kuna watoto wako nyuma yangu, kuna watoto wanataka hiki na kile. Tumeonyesha upendo wa kukimbizana huku na kule. Tumeonyesha upendo wetu mkubwa katika elimu kama watoto wetu walivyosema. Wazazi mmeendelea kujibidisha sana kuwajengea watoto uwezo mzuri na mkubwa wa kuwaekea msingi wa elimu. Lakini wakati natafakari upendo huu, leo hii inawezekana wapo wazazi wakati huu watoto wa miaka 2 mpaka 4, 5 haupo pamoja nao. Huo ni upendo. Tumewapeleka watoto mabodini huko, ni upendo huo. Lakini niseme wale wazazi ambao inawezekana tunazunguka kwenye hizo shule pamoja na walimu mbalimbali, huu upendo wa jinsi hii wa watoto kuanzia miaka 2 mpaka miaka niseme 8, 9, 10, mimi niseme ninaona ni ule upendo wenye mashaka, ni ule upendo usio wa kuwajali hawa watoto. Japokuwa inawezekana sisi tunaona tunawapenda watoto wetu sana na kuwajali, lakini sio upendo huu ambao leo tunapewa kusema katika neno la Mungu. Siku moja tumepita katika shule tukiwa tunaenda kufundisha dini pale shuleni. Kitoto cha miaka miwili, miaka miwili kipo pale, kinataka kujisaidia. Kile kitoto kinalia, kimeshikwa na haja muda mrefu, kinamuita madam, madam, nataka kujisaidia. Madam akakisukuma kile kitoto kikadondoka. Tulikuwa na mwinjilisti. Yule mwinjilisti akaniambia, Unaona mnavyopenda kuwalea watoto, mnasema mnawalea watoto kisasa, lakini kumbe hawa watoto tunawajengea kitu kingine na watu ambao tena hawana upendo nao. Yaani inafika mahali niseme wazazi tumeshindwa, Bwana Yesu asifiwe, kukaa na watoto wetu. Tumefika mahali tumeona watoto ni kero, tunaona hawa watoto tuwasukumie mamatroni na mapatroni huko. Najua kuna mwingine utachukia ninaposema hivi, lakini ninachotaka nikwambie, huo ni upendo wa kwako wa kawaida, sio upendo ule wa katika Bwana. Ni kwamba ile kuitwa wewe baba, kuitwa wewe mama, ni kwamba mtoto anatamani kila itwapo leo katika kipindi hiki cha utoto ambacho bado hajajua jema na baya, anatamani kuona akiwa na baba karibu, anatamani kumwona mama yuko karibu. Hapana, usifanye hivi. Hapana, nyamka sasa kumekucha. Hapana, hebu twende shule. Hapana, ndio nimekuja kukuchukua ni saa 6. Unarudi nyumbani, unajua muda wa kula mtoto wako, unajua kitu gani mtoto anapenda kula, unajua mtoto analala saa ngapi. Lakini leo niseme sijui ni wamama na wababa, sijui ni sisi wenyewe tu wamama, tunaona sasa hivi watoto ni mzigo. Mimi nikwambie kweli kabisa, hiyo sio kwenda na wakati, kwa sababu tumeona wengi leo wanarudi wanakuwa na majuto. Mtoto tena amepoteza upendo na mzazi. Mtoto anafikiria matroni, anatamani tu muda uende, akirudi likizo arudi kwa dada yake kule, arudi kwa patroni kule. Lakini wewe baba anakuona tu kama mtu mtu, anatamani likizo ifike haraka. Siku moja wakati tunasafirisha watoto, tupo stendi wazazi. Sasa watoto wengine wanalia, watoto wengine wanafanya mashangilio kabisa. Sasa siku moja nikakaa na mtoto nikamwambia, mbona unapata shida, mbona wengine hawapati shida? Kasema, mama, wenzetu wengine wamezoea toka wakiwa wadogo, wamezoea kuwa boarding, sisi hatujazoea. Mtoto akarudi amenyooka. Yaani mtoto ameenda na mwili akarudi amenyoka. Ni kweli ni masomo, anabanwa kimasomo, lakini mtoto kaathirika, amezoea kumuona mama, amezoea kumuona baba, amezoea kuona mazingira ya nyumbani. Ghafla mpaka anafika form 2, form 3 ndio mtoto anaanza sasa kuona kumbe ni kawaida ya maisha. Wapendwa, kuwapenda watoto wetu, tunapaswa tukae na watoto wetu tuwafundishe. Tunapaswa tukae na watoto wetu tuwaonye. Tunapaswa tukae na watoto wetu tuwaambie mambo ambayo wanapaswa kuyafuata. Wala hatupaswi kukaa kimya na kufumba macho. Leo wazazi wametusaidia, ama walimu kule shuleni. Kuna watoto kabisa, ukikutana na mtoto, yani kama unataka kumshika kifua chake, anakwambia hapana, mwalimu amesema usinishike hapa, usinishike na hapa, usinishike na hapa. Kwa sababu ya mazingira tulionayo, walimu wameweza kuwajengea watoto maarifa mapya kwamba sehemu hizi si sehemu za kushikwa shikwa. Kwa nini? Wazazi tumefika mahali tukapoteza mwelekeo. Kwa hiyo mtoto tu anajiendea anavyoweza kwenda. Lakini Mungu namna ambavyo anatupenda leo, anasema tunapaswa kuwapenda watoto wetu na kuwajali. Biblia inasema katika Mithali ile 6 mstari wa 22, ambao nikisema wazazi wote leo tutasema. Wazazi wote leo tutasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha huyu mtoto, anasema hata atakapokuwa mzee. Yaani hakuna umri mzuri kama umri wa watoto hawa tulionao leo, wa kuwajengea vitu leo, wa kuwaambia vitu leo ambavyo ni msingi imara katika maisha yao ya Kikristo. Lakini ni msingi wa baba, ni msingi wa mtu anayeitwa mama. Anasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee.
Wapendwa, kwa mujibu wa andiko hili inatuonyesha kumbe tunaweza tunakalea watoto wetu, lakini si katika njia impasayo Mungu. Tunaweza kweli tukakimbizana na watoto wetu, lakini kumbe sio katika njia zinazompasa Mungu. Sasa neno la Mungu linatuambia kwamba kama hatutawalea watoto katika maadili mema, maisha yao ya mwisho yatakuwa ni mabaya sana. Sasa katika neno hili nimepata mambo matatu tu mafupi ambayo tutasimama nayo siku hii ya leo. Nimepata mambo matatu. Kwanza nikaona jukumu la mafundisho, jukumu la wazazi wetu kuwafundisha watoto. Wapendwa, kufundisha kama ambavyo nimesema ni kupanda mbegu ndani ya ufahamu wa mtoto. Na hili ndilo jukumu zito ambalo Mungu ametupa sisi wazazi. Ni jukumu lenye utukufu wa Mungu. Maana tumehakikishiwa kwamba tukitekeleza jukumu hili, mtoto hataacha hii njia sahihi ya mafundisho ambayo tumempa hata akiwa mzee. Katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati tunaona Mungu akimwagiza Musa. Anamwagiza Musa, anamwambia awahimize watu, awahimize watoto wao juu ya amri na sheria za Mungu. Anasema pale wanapoketi, hembu waambie watu habari za amri zangu, waambie watu habari za upendo wangu, hawaambie watu habari za sheria zangu wanapokuwa nyumbani mwao. Je, wapendwa, ni mambo gani ambayo neno la Mungu linatuagiza sisi wazazi ambao tumepewa wajibu wa kuwalea hawa watoto wetu? Jambo la kwanza, wazazi ni lazima tujue neno la Mungu kwa usahihi. Yaani ukitaka uwe mzazi mwema, uwe baba mwema na mama mwema, ni lazima tujue neno la Mungu kwa usahihi, ili kwamba na sisi basi tuweze kuwafundisha watoto wetu, ili basi na sisi tuweze kuwaelekeza watoto wetu. Miaka hii tulionayo tumeona wapo wazazi, hata leo asubuhi wapo wazazi kweli wanaamka asubuhi, wanawanyanyua watoto, wanachukua watoto, wanawaleta mpaka kanisani. Mzazi anafika hapo nje, anageuza gari yake, anarudi nyumbani. Na tena leo kwa sababu ni siku ya watoto, nyie watoto nendeni, leo ni siku ya watoto, sisi tunarudi nyumbani. Mzazi huyo mwenye wajibu wa kumlea mtoto katika Bwana anamchukua mtoto, anakuja kumwacha hapo nje, nenda kanisani, alafu ikifika muda tena anakuja na gari, anamchukua mtoto. Kwa nini leo ni siku ya watoto, yeye hayupo tayari kukaa na watoto? Na mtu kama huyu ukimfuatilia, hata nyumbani huyu baba hawezi kuwa na muda wa kukaa na watoto. Huyu mama wa jinsi hii ukimfuatilia, hata nyumbani hawezi kuwa na muda wa kukaa na mtoto. Anamsukuma nenda kanisani, yeye anarudi nyumbani. Mtoto kanisani anafundishwa nini hajui, anaambiwa nini hajui, anapewa maelekezo gani hajui. Na inawezekana hata leo inatupelekea tunatoa matangazo mapema. Mchungaji kaja hapa, jamani wazazi, tunayo sare ya watoto tena ya kidayosisi, sare nzuri sana ambayo inamtangaza Kristo. Wazazi 12,000 unapata t-shirt. Huwezi kuamini, mpaka jana asubuhi mtoto anakuja na hela, anakuambia parish ama mwalimu ama mzee wa kanisa ama mchungaji, nahitaji t-shirt. Unajua tunafika mahali tunahurumia wale watoto. Unamtia moyo mtoto. Kuna watoto niliwapokea pesa zao pale, nikamwambia leteni hizo pesa, t-shirt zitakuja.
Kwamba yule mtoto asijisikie vibaya, asijisikie kwamba mimi kesho sikukuu itakuwaje, nitakosa sare ya kuvaa na wenzangu, tukatia moyo. Lakini ukiangalia huyu mzazi si kama alikosa 12,000 jamani, si kweli. Lakini ukiangalia ni nini ule wajibu wetu kama wazazi wa kuwalea watoto. Yani tumefika mahali, yani japo liende tu mtoto, kumekucha kumekucha, japo liende, lakini kwamba kule kuwa na mzigo hivi, kwa nini nimepata huu wajibu wa kupewa hawa watoto, napaswa nifanye nini? Wazazi niwapongeze nyie leo ambao mmeona vema, mmeona ni sahihi kwamba makelele ya watoto, namna zozote za watoto, ni watoto wetu, tutakaa nao, tutaimba nao, tutasikiliza neno la Mungu nao. Niseme wewe ni mama mwema, wewe ni baba mwema. Hii nafasi yote ni ya washarika, lakini hawa washarika wako nyumbani. Nataka nikwambie wewe msharika ambaye leo uko nyumbani, ujue ni wajibu wako leo wa kukaa na mtoto, wa kumtia moyo mtoto, wa kumheshimisha mtoto, akatambua kwamba kumbe hii nafasi ni ya muhimu sana mbele zake na mbele za Mungu. Kwa nini? Mzazi amekuwa karibu na mtoto. Mzazi amemtia joto mtoto. Mwanangu, twende kanisani, leo ni sikukuu yenu. Wapendwa wazazi, sisi ambao tumepewa wajibu huu mkubwa, tunapaswa kujua neno la Mungu na vitu vya kumfanya mtoto anapopita katika mazingira magumu, anapopita katika shida, lile neno ambalo umeliruhusu kwake alipokee. Anafika mahali anasema, nimeambiwa ninapopata shida nimuite Mungu, yeye ni mchungaji mwema. Amesema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Najua mimi leo kuna shida hii, lakini najua kitafanyika kitu kizuri mbele yangu, kitafanyika kitu chema mbele yangu. Mungu anataka wazazi ambao wanatamani kulijua neno la Mungu. Mungu anatamani kuona wazazi wakikimbizana kumtafuta Mungu. Huyu Mungu anasema nini? Huyu Mungu anataka nini? Ni kwa nini Mungu amenipa zawadi hii nzuri ambayo ni zawadi ya pekee? Napaswa kufanya nini kwa ajili ya hii zawadi? Wapendwa, hebu Mungu atusaidie sana. Mungu atuwezeshe. Eneo la pili nikaona kuwahusisha watoto katika mambo yote yanayomhusu Mungu. Tunapaswa wazazi kuwahusisha watoto wetu katika mambo ya kimungu. Unaweza ukaingia kule shule ya Jumapili ama Sunday school, ukakutana na watoto muda ule wa sadaka. Mtoto mwingine utakuta amepewa shilingi, sijui nisemeje, yani kuna ile 500, afu kuna 200, afu kuna 100. Mimi sikatai, hiyo ni hela. Hiyo ni hela. Lakini unamwangalia huyu mtoto, mazingira aliyotoka, baba mzuri aliye naye, mama mzuri aliye naye. Kuna mtu kabisa unasema huyu mtoto ni sahihi kabisa kufanya hiki. Lakini unakuta hiki ni tulisema hata kwenye wazazi wale wa kipaimara. Mzazi unakuta anampa mtoto 200 na ni kila siku. Yaani hakuna cha mwisho wa mwezi kwamba leo amepata posho. Na huyo mzazi ukimwangalia, baba ameajiriwa, mama ameajiriwa, lakini wamewazoesha watoto kubeba chenchi. Yaani ile 1000 wanakuja kuichenji na sio mahali pengine, ni kwenye Sunday school yetu. Sasa unatafakari unasema huyu mama, huyu baba, ina maana anampandikizia nini mtoto? Anamtafutia nini mtoto kwa Mungu? Anamfundisha nini mtoto? Kuwahusisha watoto wetu mambo ya kuhusu Mungu, kwamba habari ya sadaka ni habari ya baraka zangu mimi, ni habari ya baraka zako wewe, ni habari ya baraka zako kwa Mungu. Na kama umelelewa wewe hivyo, mzazi hakukuonyesha njia, wewe unapaswa kubadilika kwa sababu umemjua Mungu.
Sadaka inaponya, sadaka inabariki, sadaka inaokoa. Kwa hiyo kumbe tunapaswa pia watoto wetu kukaa pale nyumbani, kuwahusisha mambo ya sadaka, kuwahusisha habari ya neno la Mungu, kuwahusisha habari za nyimbo na maombi. Jamani, tunapataga shida, yani watoto akipa imara mwaka wa pili unamwambia embu tuimbe cha kutumaini sina. Mtoto hajui. Unamwambia embu tufungulie kipindi kwa sala, mtoto hajui. Unamwambia mtoto embu njoo basi uombe hiki chakula, mtoto hajui. Unashindwa kumbana mtoto kwa sababu nyuma yake unaona kuna wazazi ambao walishindwa kukaa kwenye wajibu wao wa kujua huyu ni mtoto, tena mtoto wa Kiluteri ambaye anapaswa kujua kanuni na misingi ya Kiluteri. Tunapaswa kujua nyimbo, tunapaswa kujua neno, tunapaswa kujua maombi. Unafika mahali unamwambia kaa, basi hebu tuanze jamani kuandika sala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watoto hawa hawa unaweza kumuita mtoto wa darasa la kwanza akafanya sala mpaka unashangaa. Unasema kumbe wajibu wa huyu mtoto mzazi wake ameujua, lakini huyu mzazi hajajua wajibu wake kwa mtoto. Wapendwa, tunapaswa kuwahusisha watoto wetu mambo yote yahusuyo Mungu. Ukiangalia katika kitabu kile cha Nehemia, sisemi mimi, Nehemia, katika kitabu cha Nehemia mlango wa 12 mstari ule wa 43 inasema kwamba wakatoa sadaka, wakatoa dhabihu nyingi siku ile, wakafurahi kwa kuwa Mungu amewafurahisha. Tena anasema sio kufurahi tu, furaha kuu. Na walikuwa watu gani hawa? Anasema wanawake pia na watoto wakafurahi, hata ikasikika mbali sana furaha hiyo ya Yerusalemu. Yaani ilikuwa ni kama hivi, wamekaa kwa pamoja, mchungaji anatuhusisha habari za ujenzi, mzee Mgoyo anatuhusisha habari za ujenzi, si ni mzee Mlaki. Alafu inafika mahali tunapiga vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Tunapiga vigelegele, tunapokea lile neno kwa mashangilio kwamba tunapaswa kumjengea nyumba Bwana, na watoto nao wanapiga vigelegele. Mwaka jana wakati tunatoa sadaka ile ya mavuno, mchungaji akatuita, watoto njooni, ni muda wenu wa kutoa sadaka ya mavuno. Kuna wazazi wengine walianza kuwakimbiza watoto hapo nje, wanawakimbizia sadaka. Lakini kumbe hili jambo lilitangazwa nyuma kwamba tarehe fulani itakuwa siku ya mavuno ya watoto. Lakini huyu mzazi mahangaiko yamekuwa mengi, ameshindwa hata kutenga muda wa kumsemesha mtoto, wa kumwambia mtoto, hebu chukua, kuna ndizi hizi mbili, kuna hii 20,000, kuna hiki kimetoka dukani ndio cha kwetu, kuna hizi doti 5 za kanga. Wenzetu wa Yerusalemu wanasema watoto kwa baba kwa mama wakafanya mashangilio katika kumtolea Bwana dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapowajengea watoto kitu chema, tunawajengea baraka, tunawajengea upendo wa kumpenda Mungu, tunawajengea msingi mzuri watoto wetu. Wenzetu waliweza kukaa na watoto wao majumbani mwao, wakasemezana nao. Nikapiga picha. Je, sisi kweli tuna muda wa kuongea na hawa watoto majumbani? Tuna muda wa kuangalia habari za ibada? Tuna muda wa kuangalia hata matangazo tunayopewa kanisani kwamba leo tumeambiwa nini? Kweli kabisa, inawezekana wazazi tunawaleta watoto wetu makanisani, lakini inawezekana huko nyumbani kwetu hatuna ibada, huko nyumbani kwetu hatuna kitu cha kukaa kama familia na kumtafakari Mungu. Wapendwa, tumeendelea kukumbushwa leo katika maneno ya Mungu, lakini hata katika Joshua pia tunaona wenzetu nao walikuwa na taratibu. Ukiangalia kile kitabu cha Yoshua 8:35 Anasema hakukuwa hata na neno moja katika hayo aliyoamuru Musa ambalo hakulisema mbele ya kusanyiko lote na Israeli na mbele ya wanawake na watoto, kwamba wenzetu waliweza kupata nafasi ya kumsikiliza Mungu, na yale maneno walioyasikiliza, neno la Mungu linasema hawakukaa kimya. Hawakukaa kimya wakafunga vitabu akaviweka kwenye nani huko sijui kwenye shelf na nini. Walifika nyumbani tena wakawashirikisha watoto wao, wakawaambia watu wao. Bwana Yesu asifiwe. Tena hawa wenzetu anasema hata wageni waliowatembelea majumbani mwao waliweza kuwahusisha habari za upendo wa Mungu kwao. Kwa nini waliweza kuwahusisha mpaka wageni? Kwamba hawa watu walikuwa na utaratibu kwenye hii familia. Walikuwa na taratibu za ibada, walikuwa na utaratibu wa kumtafakari Mungu, upendo wake. Anasema hata wageni waliweza kuambia habari njema. Sijui ni wangapi wapendwa wangu wa Kibamba, anapokuja mgeni pale nyumbani, je, ndo unampa chakula anamaliza anaenda kulala au hapana? Unaambia utaratibu wa nyumbani mwetu, kabla hatujalala sisi ni lazima tuimbe nyimbo, sisi ni lazima tuabudu, sisi ni lazima tumuombe Mungu. Wenzetu waliweza kufanya hivi. Wapendwa, tunaona hawa wenzetu walikuwa wanahakikisha wanawashirikisha watoto katika mambo ya ibada na katika kujifunza neno la Mungu. Waliweza kuwashirikisha, waliweza kuwaambia. Tena anasema tena kwa ukali waliweza kuwaambia. Katika kitabu cha Yoeli tumeendelea kusisitizwa, maneno ya Mungu yameendelea kutusisitiza kwamba mafundisho mema tunapaswa tuyarithishe kwa kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, na kizazi kingine pia kiwafundishe hao watoto wao. Maana yake baba unapaswa uwarithishe watoto, watoto wakawarithishe watoto, watoto wakawarithishe watoto wao. Mimi nikasema leo, baba wazuri, wewe unajifahamu. Mama mzuri, wewe unajifahamu. Unawarithisha nini watoto wako? Wenzetu wanasema wakawarithisha watoto wao vitu vya Bwana. Na sisi anatuambia leo tunapaswa tuwarithishe watoto wetu katika ile Yoeli 1 mstari ule wa 2 mpaka wa 3. Mstari ule wa 2 anasema, sikieni enyi wazee, sikilizeni enyi wenyeji wote wa nchi. Je, mambo haya yamekuwapo katika siku zenu au katika siku za baba zenu? Maneno haya ya kukaa na watoto na kuambia habari njema za Mungu, je, hayakuwepo ama yameendelea kuwepo? Yamekuwepo, na ndio maana leo bado kanisa la Mungu lipo. Mmoja wetu amesema, yumkini tutafika mahali hatutawaambia watoto kwamba kuna habari ya kumtumikia Mungu kwa njia ya mali zetu, kwa njia ya vitu mbalimbali, kwa njia ya muda. Hapa nikamkumbuka mwinjilisti Mtui. Kuna mwingine walimuelewa mwinjilisti Mtui, kuna wengine hawakumuelewa. Lakini mimi nilimpenda sana binafsi kwa sababu alikuwa anafika mahali watoto, yani unakutana na mtoto tu anakwambia anamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Yani mtoto kanyoka. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto kanyoka anakwambia amri ya Mungu na mkataa. Watoto walifika mahali, jamani, vilivyo vya kweli tuviseme tungali hai. Watoto walinyoka. Nini? Waliambiwa kinachopaswa kusema kwa usahihi na kwa ukali na kuwakemea. Japo inawezekana wakati mwingine tusielewe haya mambo haraka haraka, tukaelewana vingine, lakini wapendwa, tutakapowarithisha watoto wetu maneno ya Mungu, tutakaa salama. Kizazi chetu kitakuwa salama. Leo ni sisi tunasema makanisa ya wenzetu yanafungwa. Unafikiri ameanza tu kufungwa hivi hivi kawaida kawaida? Hapana, kimeanzia huku chini, kwamba huyu mtoto hakuonyeshwa kanisa. Huyu mtoto jana, ngojeni niwaambie wazazi, jana watoto tulikuwa karibia, mchungaji sio ni watoto 900. Jana walikuwa watoto wengi, ni wengi, watoto walijaa huko chini. Umeelewa? Hawa watoto saa hizi wako nyumbani. Mzazi kamwambia mtoto, wewe lala leo. Leo hayupo hapa, wewe lala.
Umechoka. Wewe mlee tu huyo mtoto kimayai mayai, lakini mtoto huyo huyo nakwambia atakuja kukugeuka. Na leo hujui kuomba, hujui kumtafuta Mungu. Inawezekana ukakaa hivyo hivyo na baadaye ukaja sasa kumtafuta Mungu kwa machozi, tena machozi ya damu. Leo hii unaona tu tukikwambia njoo wamama wazuri, njooni tuomboleze. Jamani nao hawa. Njoni tuombe tulie kwa ajili ya watoto wetu. Wa baba njooni, kuna maombi ya malango. Vijana njooni, kuna maombi ya malango. Hatuna muda. Nini? Bado hujaona. Yaani hujaona kitu kinachokushawishi kufanya. Unaona watoto wanaenda shule wanarudi, watoto wanafaulu vizuri, wanafanya vizuri, lakini nataka nikwambie shetani yuko duniani, yuko kwa ajili ya kuharibu, yuko kwa ajili ya kuua. Ni sisi, ni wajibu wetu wazazi kufika mahali kubadilika. Huyo mtoto sio wako. Unajua siku moja nikajiuliza swali, hivi kwa nini mimi ni mtoto nimemzaa, lakini leo nitakapochukua hatua ya kumfanyia jambo baya huyu mtoto na kumzuru, ninakuwa chini ya sheria, tena ninawekwa ndani. Nikasema nini katika mazingira ya kawaida? Kumbe huyu mtoto sio wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtoto wa Bwana, na kama ni mtoto wa Bwana, na kama ni mtoto wa serikali, mimi kumbe napaswa kumuongoza katika njia zinazompasa aende katika hizo. Jamani, tunakutana na mambo magumu huko kanisani, magumu sana. Wakati mwingine unamkuta mtoto unamwambia habari za nyumbani, anakwambia nzuri, ameishia hapo. Lakini zamani ilikuwa tukiwaona wazee, tukiwaona wachungaji, tukiwaona watumishi wa Mungu, mtoto unatetemeka kabisa, mchungaji shikamoo. Wapo watoto leo akikuona hata hujamuona anakimbia. Baba mwinjilisti shikamoo, Bwana Yesu asifiwe. Tena mwingine anaanza kabisa, Bwana Yesu asifiwe. Tena mwingine, mzazi mwingine akiona mtoto anakwambia, nenda kamsalimia mwinjilisti. Unajua hapa kuna kitu. Wazazi wazuri, tumepewa watoto wazuri, tumepewa maisha haya mazuri. Wajibu wetu mkubwa ili tuone kizazi hiki kikiwa kizuri, huyu mtoto kesho asije akajiuliza, akaanza kukulilia haupo duniani, akasema yumkini baba yangu angeniambia kwamba kuna maisha ya jinsi hii, angeniambia ukweli ningeweza kubadilika, yumkini ningekuwa na mama mzuri aliyejua wajibu wake, ningeweza kubadilika, kumbe nakwenda maisha mazuri. Wapendwa, kitabu hiki cha Methali leo ni matokeo ya sisi kuwa wazee, ni matokeo ya wewe kuwa mtumishi, ni matokeo ya wewe kuwa mama fulani. Nini? Kuna mbegu iliwekwa huko nyuma. Kuna mbegu iliwekwa huko nyuma. Kuna maneno mzazi aliyasemesha, ndio maana leo tuko hapa hivi tulivyo, tunalikimbilia kanisa. Sasa wewe leo, embu afungie tu wale watoto kule nyumbani. Wewe waache, njoo tu wewe kanisani. Watoto hao hao kesho kutwa ndio wanakuja kukuuzia nyumba. Watoto hao hao kesho kutwa ndio wanakuja humo humo ndani. Mtoto anamchukua baba, baba anamchukua mtoto. Kwa sababu mama umefika mahali umekaa kimya, umeshindwa kufanya wajibu wako, umeshindwa kukaa kwenye nafasi yako. Mungu wapendwa anatuita leo tukumbuke kwamba tumepewa watoto ambao ni wajibu wetu sisi kuwalea katika Bwana, kuwafundisha katika Bwana, si kwa mapenzi yangu mimi, si kwa mapenzi yako wewe, bali ni katika Bwana. Wenzetu waliweza kukaa na watoto wao. Hebu na sisi leo turudi, Mungu atusaidie tuweze kurudi mahali ambapo Mungu ameweza kutuita kwamba rudini sasa, imetosha. Wewe baba ambaye umeenda njia isiyo, umeshindwa kukaa na watoto wako hata kidogo, hata siku moja kwa mwezi, Mungu anakwambia hembu rudi sasa, waite watoto wako, kaa nao wakiwa likizo, waambie habari za upendo wa Mungu, wasikilize wale watoto. Wana mambo mengi wanaokutana nayo magumu, hawana mtu wa kumwambia. Wanafika mahali wanakaa nayo, yanafika mahali yanawashinda, wanapotelea huko duniani, wanakata tamaa. Baba mzuri, kaa na watoto wako. Mama mzuri, kaa na watoto wako. Kijana, kaa na watoto wako. Tuna wadada, kaeni na watoto wenu. Ni nafasi yenu ya kuwajenga watoto, wa kuwafundisha watoto. Na Mungu wetu wa huruma na Mungu wa upendo bado anayo nafasi ya kutupa tena, ya kuandaa tena maisha mengine mapya na utaratibu mwingine mpya. Mwisho niseme jambo hili la tatu, Anasema waarifuni watoto wenu habari yake. Watoto wenu, anasema tena wakawaambie watoto wao, na watoto wao wakakiambie kizazi chao. Kwa njia hii wapendwa, maadili mema yatatokea ama yatapotea pale ambapo tutashindwa kufanya kile ambacho Mungu anataka kufanya. Embu Mungu akusaidie wewe baba, Mungu akusaidie wewe mama. Tusimame kwenye wajibu wetu kama wazazi ambao Mungu ametupa neema hii kubwa tuliyo nayo. Watoto wazuri, tumesikia kwamba tunaweza tukapata uheri wa siku nyingi kwa sababu tu ya kuwatii wazazi. Hivi ile amri mnaweza mkatukumbusha? Amri gani ile? Amri ya 4 inasemaje? Hebu tuseme pale tulipo, tuseme kwa sauti, najua tumeshachoka. Hebu tuseme wote ile amri ya 4. Mungu ametuambia nini kwenye amri ya 4 ili tuweze kuishi miaka mingi? Anasemaje? Hapana, mamako hapa hajasikia wala baba hajasikia wala Mungu tena zaidi hajasikia. Hebu tutoe sauti. Amen. Asante sana. Watoto wazuri, tunapaswa kuwatii na kuwaheshimu wazazi wetu ili na sisi basi Mungu aweze kutubariki na kuwa wababa wakubwa na kuwa wamama wakubwa, tena watu wazuri kabisa wanaofaa kwenye taifa, lakini pia katika kanisa. Baba, hapo ulipo, hebu jitafakari nafasi yako. Mama, hapo ulipo, naomba utafakari maisha yako na nafasi yako. Je, wajibu huu Mungu aliyokupa, nafasi hii Mungu aliyokupa, umeweza kuisimamia? Umeweza kufanya? Umeweza kusema kwa usahihi? Umeweza kukemea kwa usahihi? Umeweza kuonya kwa usahihi? Niombe tu pale ambapo wewe unawiwa, unaona kabisa inawezekana katika nyakati na kipindi chako ambacho unalea watoto, umelea watoto, umefika mahali ukamsababisha mtoto kwenda njia isiyo kwa sababu hajui. Umefika mahali watoto inawezekana hata wasione sababu ya kuwaheshimu watumishi, wasione sababu ya kuwaheshimu wazazi, lakini kwa sababu ya neno lako, kwa sababu ya wewe, embu niombe tusimame, tufike mahali tumwambie huyu Mungu ambaye Mungu wetu ni wa upendo, aturejeshe tena kwa upya. Tukumbuke kwamba tunacho kizazi. Mwingine saizi unaangalia, mimi saizi natafuta wajukuu. Anasema ukawaambie watoto wa watoto wako pia habari za Mungu aliye hai. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa.
Niwezeshe Mwokozi na kujia Yesu,
Yesu, Yesu, nakuhitaji
vivyo
vivyo kila saa.
niwezeshe
Niwezeshe Mwokozi nakujia.
na kujia
Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante e Mungu kwa kunipa wajibu wa kuwalea watoto wangu. Nami e Mungu, kulingana na neno lako nimetambua Inawezekana sikufanya Mungu kama ambavyo umetaka niwe. Ninakuja kwako Mungu, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema. Sikuwakemea Bwana watoto wangu, sikuwaonya Bwana watoto wangu katika Bwana. Mungu, ninaomba unirehemu, unitakase. Angalia e Mungu, neno lako limesema tukae na watoto wetu, tuwafundishe watoto wetu, tuwaelekeze watoto wetu. Lakini Mungu, nilishindwa na nimeshindwa kufanya sawa sawa na neno lako. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema. Yumkini nimekuwa sababu ya watoto kupotea, yumkini nimekuwa sababu ya taifa kuangamia. Ninaomba e Mungu unirehemu sawa sawa na fadhili zako, maana wewe umesema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Ninakusihi Mungu, nishike tena Bwana, niongoze tena Bwana, nipe ujasiri Bwana wa kukaa na watoto wangu, wa kusemezana nao. Asante Mungu uliye hai, kwa sababu wewe Mungu ni wa rehema, ni Mungu wa kusamehe. Nami najikabidhisha mikononi mwako kuanza maisha mapya, mimi na familia yangu, mimi na watoto wangu, katika Kristo Yesu. Kwa damu yako Yesu ninaomba unisikie. Amen. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru Mfalme wa amani kwa sababu ya nafasi hii Bwana uliotupa kukaa na watoto wetu. Ninakusihi maneno yako haya ya uzima Bwana yakapate nguvu Bwana katikati yetu, yakapate Mungu Mfalme kituo ambacho Mungu kitakuwa chemchemi katika maisha yetu. Ninalibariki neno lako, ninakutukuza Bwana, ninakuinua Bwana, kwa sababu Mungu umekuwa msaada wetu hata sasa. Kwa utukufu wa jina lako na kwa damu yako Yesu, ninaomba na kushukuru. Amen.